Babu salati al-awwabina, swala salatul muti'ina, swala wale watiifu, al-awwabina, wale ambao wenye kurejea kwa Allah na kwa kutekeleza taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ay raji'ina ila ta'ati llahi. Qala an-Nawawi raji'i ila al-awwab huwa raji'un ila at-ta'a au huwa muti'un. Al-awwab al-muti'u. Salatu al-awwabin, sala watu wenye utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hina tarmudhul fisal, wakati ardhi inapokuwa inaunguza. Sawa, maana kwamba wakati ambapo anaungua ndama wa ngamia, wakati wa kuungua ndama wa ngamia ni mida ya saa 5 katika kipindi cha joto, kipindi cha summer time ya saif, kuanzia mida ya saa 4:30 saa 5 mchanga unaanza kuunguza. Sasa adhuri hajaingia, lakini mchanga unaanza kufanya nini? Unaanza kuunguza. Kwa hiyo ndio hapo akasema hina ni wakati ule ambao tarmudul fisal, yule ngamia, ndama ngamia anaungua sawa katika ule mchanga, kwa sababu bado miguu yake haijafanyaje, bado miguu yake ile haijakomaa, kile kanyaga na anaungua. Tena cha kuungua anafanyaje sasa? Anatafuta sehemu ibidi ajilaze sasa. Ajilaza, anaenda mpaka mida saa 8 huko ndo atasimama za kuanza kutembea. Ama wale ngamia wakongwe wale tayari miguu yao ishakuwa imara, wao hawaungui na ile michanga kipindi cha jua kali. Wazi?
Naam.
Naam.
Qala rahimahullah.
Wa anasema qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, amesema wa fihi fadilatu salatu fi hadha al-waqt, fadhila ya sala katika wakati huo. Qala ashabuna huwa afdal waqti salati dhuha, na huo ndio wakati bora wa kusali sala ya duha. Wa in kanat tajuzu min tulu'i shamsi ila zawal, licha ya kwamba inajuzu kuswali sala ya duha tangu kuchomoza kwa jua na jua kufika qadri rumh mpaka jua kupinduka inajuzu, lakini wakati bora kabisa inda tarmadul fisal, wakati huo kuanzia saa 4 mpaka kufikia saa 6. Naam, katika mikiasa ni katika zama zetu hizi. Naam. Wal awabu almuti'u wa qila arraji'u ila ta'a. Wazi? Naam. Naam.
قال رحمه الله تعالى: وحدثنا زهير بن حرب وابن نمير أنهما قال حدثنا إسماعيل وهو ابن علي عن أيوب عن القاسم الشيباني أن زيد بن أرقم رأى قوما يصلون من الضحى فقال: أما لقد علموا أن الصلاة في غير هذه الساعة أفضل، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الأوابين حين ترمض الفصال. وقال رحمه الله تعالى: وحدثنا زهير بن حرب قال حدثنا يحيى بن سعيد عن هشام بن أبي عبد الله أنه قال حدثنا القاسم الشيباني عن زيد بن أرقم أنه قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم على أهل قباء وهم يصلون، فقال: صلاة الأوابين إذا رمضت الفصال، إذا رمضت الفصال.
وقال وحدثنا زهير بن حرب وهو أبو خيثمة محمد. زهير بن حرب أبو خيثمة، سيو ناني، سيو زهير بن معاوية، زهير بن حرب. وأبو النمير ومحمد بن عبد الله بن نمير أنهما قال حدثنا إسماعيل وإسماعيل بن علية أن أيوب وهو أيوب السختياني عن القاسم وهو قاسم بن عوف الشيباني عن القاسم الشيباني وهو قاسم بن عوف الشيباني أن زيد بن أرقم رأى قوما يصلون من الضحى. Zaid bin Arqam radhiallahu anhu aliona watu wakiswali sala ya duha, faqala, akasema amma laqad alimu anna as-salata min ghairi hadhihi saa afdal.
Inna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala salatul awabina hina tarmadul fisal, kwamba aliona watu wakisala wakati akasema, amma laqad alimu, kika wamefahamu, anna salata, lika swala fi ghairi hadhihi saa, katika muda usiokuwa huu, afdal, ni bora hiyo sala ya duha. Wale hawa walikuwa wakiswali mwanzo, mwanzoni kabla ya kuchomoza jua. Ambia katika usiokuwa wakati huu ni bora kwa kuichelewesha swala ya duha. Inna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala, kaya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, salatul awabin, swala wale watiifu wale kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kunyenyekea, hina tarmadul fisal, wakati jua linapoanza kuwa kali, anapoungua ndama angamia. Waqala hadathana Zuhair ibn Harb qala hadathana Yahya ibn Sa'id عن هشام بن أبي عبد الله قال حدثنا القاسم الشيباني والقاسم بن عوف الشيباني عن زيد بن أرقم رضي الله عنه أنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم على أهل قباء وهم يصلون فقال، alitoka Mtume sallama waendea watu wa Quba akawakuta wao wanaswali. Quba ipo katika upande wa kusini wa Madina, takriban kilomita 4 au 5 kutoka katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na miaka hii kwa 2019, 18 kumewekwa barabara maalum ya watembea kwa miguu kutoka Masjidi Nabawi mpaka Masjidi Quba, ambayo ni barabara maalum haiingiliwi na magari, yani ni kwa ajili ya watu kwenda kwa miguu, kwa ajili ya kwenda ziara na kuswali ndani ya Masjidi Quba, kwani ni jambo lilokuwa bora na ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu atakayetoka nyumbani kwake akaenda Masjidi Quba akasali rakaa mbili, basi anaandikiwa thawabu kama vile amefanya umra.